Wewe. Shamba kweli wewe.
Taka hela sisi tunapita kibishosti huko.
Shamba kweli.
Ukitongoza unakataa mbwa.
Tulia.
Ha?
Unatembea wembe? Mdada mzima ovyo.
Kajinga. Tulia. Oya! Mnafanya nini hapa?
Wewe tunafanya nini?
Tunakaba wewe uone hapa.
Oya! Mwacheni.
Wewe kama nani?
Nisikilizeni. Wanaume siku hizi hawafanyi kazi hizi. Acheni mambo ya kiwaki. Mwachieni huyo niwape dili.
Dili?
Dili la pesa ndefu. Milioni 400.
Milioni 400.
We.
Mwachieni basi.
Ngoja, ngoja. Haya, leta dili sasa.
Sasa nisikilizeni. Hapa kuna dili la pesa ndefu kama nilivyowaambia. Milioni 100 hizi 400. Lakini katika hii milioni 400, milioni 100 ya kwangu, wewe utachukua 150 na wewe 150. Hilo dili vinahitajika vichwa hivi viwili. Kila kichwa kimoja milioni 200. Mnaweza?
Oya. Mbona kabisa naona hii ni jela. Unajua swala la vichwa, tunaondoka jela maisha au kunyongwa.
Acha uoga wewe. Kumbuka ni maisha tunatafuta, sawa? Sisi tunakaba tunachukua ujinga ujinga huu. Wakati tuna dili la pesa ndefu.
Ila kweli.
Umenielewa? Tunafanya hilo dili, tumeshafanikiwa tunapotea.
Napotea.
Tunapotea.
Mimi naenda kwa mchumba wangu Sauzi.
Mimi naenda kule.
Oya! Nyie vipi? Mbona mnadiskasi muda mrefu? Niambieni bwana, kama mnaweza tuenze tuni, kama hamwezi nisepe.
Tunaweza.
Tuko tayari.
Twendeni.
Let's go.
Habari zenu?
Fresh. Fresh tu. Makuma sana.
Naam madam.
Wewe mbona kila kitu kikupadili una delay delay? Shida nini?
Unajua nini madam? Hii kazi ni nzito sana. Peke yangu nisingeweza. Ni sawa mimi na nguvu nyingi na akili nyingi, lakini kidole kimoja hakivunji chawa. Nikaona nijiongeze. Nikatafuta haya majembe mawili unayoyaona hapa. Nikawaleta. Kwa hiyo hawa hapa tunatengeneza connection. Mimi nitakuwa katikati kati yenu nyinyi na hawa. Na hii kazi itafanyika kama inavyohitajika.
Mna uhakika kazi mtaiweza nyie?
Ha. Sikiliza bosi, sisi tumetumwa kazi. Unaiona hii kofia? Unaona hiki kibaragashia? Hatujawahi kushindwa kitu. Au unasemaje bwana Makofia?
Ya, hatujawahi pewa kazi tukashindwa kuifanya. Vichwa vinafanya kazi.
Na cha zaidi, umemwona huyu? Huyu ni Msafwa na huyu ni Msukuma. Kwa hiyo hawa si rahisi kuishindwa kazi. Na hapa ninavyozungumza, huko nilipowatoa walikuwa wanaifanya kazi. Kwa hiyo nimewaleta kwenye kazi. Na kwa sababu nimewaleta kwenye kazi na nimewatoa kwenye kazi, watafanya kazi kama inavyohitajika hii kazi.
Alafu sasa cha kuwaongezea, kule tulikuwa tumepewa kazi nyingine ya vichwa hivi vitano. Tukaona pesa yao ndogo, alivyotupa ili dau kubwa, tukasema tunaenda huku huku. Au unasemaje?
Ya.
Sawa. Basi kesho tukutane saa 4 asubuhi kule kwenye bwawa.
Hamna shida, mapema tu.
Si ndio?
Wewe. Yule dada naye aliyesuka naye jambazi. Mbona kama ana sura fulani hivi ya kumvuta chumbani na nilivyo na mchenyego.
Kalipane vile vichwa, naleta vichwa alafu si nalipia kwenye mchenyego, naionaje?
Wewe mbwa, jishikilie, utauponza.
Ah. Au basi.
Na iwe basi.
Jishikilie kama mimi.
Baba mchenyego tu ndo sababu.
Kamote. Sasa nisikilize. Mimi nimerudi nyumbani hapa. Sijamkuta mke wangu. Sasa hii kazi inabidi tuifanye usiku. Kwa sababu hii kazi ni ngumu, kazi ya kutafuta vichwa ni ngumu sana. Inabidi ifanyike kwa siri. Sijui umenielewa? Kuwa makini unakotoka huko. Kumbe sasa hapo tumeelewana. Haina shida, haina shida. Baadaye. Mke wangu,
Mume wangu.
Umesikia chochote ambacho nilikuwa naongea hapa?
Hamna, sijasikia chochote.
Sasa karibu, karibu, karibu sana.
Ila kuna kitu kama nimekisikia unaongea. Umesemea habari za vichwa. Ni vichwa vya binadamu. Kwani mume wangu umeanza kujishughulisha kazi za hatarishi?
Umesikia vibaya. Vichwa vya nini? Vichwa vya nini? Mke wangu. Hamna, hamna. Hamna. Lakini mke wangu, unajua maisha yetu yalivyo. Maisha yetu magumu sana. Si ndio? Maisha yetu yanahitaji njia nyingi za kufanya ili tujikeep.
Sawa mume wangu, lakini usije ukafanya kazi mbaya, kazi ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yako.
Usijali. Usijali. Hakuna kazi yoyote ambayo itahatarisha maisha yetu. Kazi ninazofanya mume wako ni kazi salama. Sawa?
Sawa.
Sawa, haina shida. Basi karibu ndani, mbona umekaa huko sasa?
Oya, mbona sielewi? Mpaka sasa hivi muda umeenda, hatuoni watu.
Madam, we tulia. Hawa lazima waje kwa sababu mimi wale nawaamini kabisa. Wale wana njaa ya hela. Ni swala la muda tu. Tuvumilie tena masaa mawili. Hawapo wanakuja. Nye mbwa, mbona mmechelewa?
Afu wewe jamaa unatuchukuliaje wewe? Tumeteseka, tumehangaika. Unatuchukulia mataira, si ndio?
Wewe una uhakika pale wanafanya biashara vichwa?
Mimi nina uhakika kwa sababu nimemsikia mume wangu akiongea na simu. Na wamesema kabisa tutakutana hapa kwenye mto.
Sawa, nisubirie hapa hapa.
Mzigo huu hapa umekuja nao.
Tunaomba kuona mzigo kwanza.
Bibie, sisi tunajitambua vizuri. Na lengo la kufanya hii kazi ni kwa sababu ya pesa. Tunataka tuone pesa kwanza, halafu tuwaonyeshe hivyo vichwa.
Sikia, milioni 400 sio pesa ndogo mnavyofikiria nyie. Nyie tukabidhini mzigo, tuingizie pesa kupitia benki.
Oh, hiyo si nzuri eh? Safi.
Na mkumbuke kama tulivyokubaliana, kwa sababu huku mimi sipati chochote. Mimi kiasi cha pesa nategemea kutoka kwenu. Kwa hiyo milioni 400 ikiingia benki, 100 ya kwangu. Wewe unachukua 150 na wewe 150. Kama tulivyokubaliana.
Sawa.
Chini.
Tulieni hivyo hivyo.
Baba, kushaanza kuchangamka. Nilikwambia hii kazi sio hii.
Nimepata taarifa zenu.
Kuwa mnafanya biashara ya vichwa. Nyie mnaua eh?
Huyu hapa huyu.
Sisi sio wauaji kabisa. Hatujafanya kitu chochote. Si ndio?
Kwa begi lako.
Ah, wewe acha mambo ya kisenge wewe.
Fungua mabegi hayo.
Ili
yote. Haraka.
Wewe mfungulie begi.
Wewe fungua mwenyewe.
Haraka. Tayari paka.
Mwaga chini. Mwaga chini.
Kuba Basenge, vichwa vya chaji.
Ni mama huyo.